Yes, tunafahamu kwamba Simba wamefanya vibaya msimu huu, wamekosa mataji yote katika Ligi Kuu Tanzania Bara, kombe la shirikisho hapa nchini na kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kuondoshwa dhidi ya Wydad Athletic Club. Kwenye line ni naye aliyekuwa makamu wa rais wa klabu ya Simba, Geofrey Nyange Kaburu. Geofrey Nyange, tuambie kwa nini Simba wamefanya vibaya kiasi hiki msimu huu?
Ya kwanza tukubali kwamba hakuna timu ambayo itakuwa juu siku zote, kwa sababu wakati unajiangalia wewe katika ubora wako, lakini pia ujue kuna competitors ambao pia wanakutazama wewe katika mapungufu yako, na waangalie jinsi gani ambavyo wanaweza wakafanya vizuri zaidi na waweze kuchukua nafasi. Kwa hiyo niseme kwamba wachilia mbali mapungufu ambayo labda tumeyaona ndani ya klabu yetu, lakini labda tukubali kwamba level ya ushindani hasa kwenye ligi ya ndani imekuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo nafikiri labda kwanza hilo lingekuwa labda ndio jambo la kwanza, lakini lingine ambalo ningependa kulisema ni niseme ni aina ya usajili wetu ambao tumeufanya, kwamba tumeona wachezaji wameshindwa ku click katika tempo ambayo watu wengi tulitegemea. Kwa hizi ni changamoto ambazo zimeonekana na zinahitaji kufanyiwa kazi.
Na watu wengi wanahisi kwamba Simba inafeli kwenye usajili kwa sababu ya katika uongozi pia kuna pengo la mtu kama Zakaria Hans Poppe. Miaka ile kwenye usajili walikuwa wakiingia sokoni kweli wanachukua wachezaji kweli. Unafikiri hilo pengo lipo Simba hivi sasa?
Ya, mimi niseme kitu kimoja tu kwamba Simba iliamua kwenda kwenye transformation kwa nia ya kufanya improvement kubwa kwenye swala la uendeshaji, na katika hilo nilidhani kwamba sasa tunahitaji kuwa na uweledi zaidi. Na labda fahamu kwamba Simba ya miaka 4 mitano iliyopita na Simba ya leo ni tofauti. Aina ya wapinzani ambao tunakutana nao kwa sasa hizi na huku nyuma ni tofauti. Kwa hiyo level ya ushindani inapobadilika, unapokutana na timu ambazo zina uwezo zaidi, maana yake na wewe pia lazima uingie katika angles ambazo zina uhitaji wa level kubwa ya performance. Na ndio maana Simba sisi tuliamua kufanya mabadiliko, na nilidhani mabadiliko haya yangeendana na jinsi gani ambavyo tunaendesha klabu yetu. Katika hali ya kawaida Simba, core business ya Simba ni kucheza mpira, ni football. Kwa hiyo nilidhani katika ajira ya kwanza kabisa ya management ingekuwa ni kuwepo na mtu kama anamuita either football director au technical director. Kwa hiyo nadhani Simba inatakiwa katika masuala ya usajili tuache sasa kusema kwamba Kaburu ana uzoefu na mpira wa hao wazoefu wanapaswa kuwepo ndio katika ushauri na vitu vingine, lakini tunahitaji sasa kuendesha klabu yetu katika uweledi, kuwa na watendaji ambao wamesomea na wamebobea katika hizo fani. Kwa hiyo nitegemea kuwa na kitengo au idara au kurugenzi maalum ya ufundi. Ningetegemea kuwepo na watu ambao wanafanya scouting, ili sasa mapungufu ambayo tumeanza kuyaona yaweze kupotea. Kwa hiyo sitaki kuzungumza lote juu ya marehemu na rafiki yangu mzee wetu Hans Poppe, lakini nadhani the way forward iwe tubadilike na tuende kwenye ueledi zaidi.
Pamoja na Simba kuingia kwenye mabadiliko, bado unahisi kuna watu ambao wapo kwenye nafasi sio sahihi wao kuwepo, ndio maana Simba inafeli pia kwenye usajili?
Unajua, mimi sitaki kuzungumzia Simba ya mtu fulani, nataka nizungumzie Simba kama taasisi. Kwa hiyo ili iweze kupata majibu sahihi na kuwe na mwendelezo wa uhakika.
Kwa hiyo nadhani tunahitaji kuwepo na watu na watu wawe na sifa hizi ndio wacheze huo mpira. Mpira kizamani umeshapitwa na wakati, kwa sababu level ya ushindani tunayo sasa ni ushindani level ya kubwa, ni level ya juu sana. Simba inaingia kwenye top 8, top 10 ya Afrika. Unakutana na watu ambao wametengeneza njia zao za mpira kwa ueledi tena wa muda mrefu. Mamelodi kwa mfano ina technical director, ina chief scout. Tunamkumbuka Soti Moloto ambaye aliwahi kuwa mwalimu wetu. For the last 10 years he has been a chief scout wa club. Kwa hiyo utaona how serious these people are kwa kuwachukua watu wakubwa katika kufanya hizi kazi. Na unapokuwa na watu ambao wanafanya kazi kwa muda mrefu, hata ule mwendelezo wa kazi unakuwa ni mwendelezo na ubora wa kazi unakuwa ni wa kiwango cha juu zaidi.
Okay. Na wachezaji gani wewe ukiwaona unaona kabisa hawa hawakustahili kuchezea klabu ya Simba katika msimu huu na walisajiliwa?
Sasa unajua ile la kiufundi, na mimi nisingependa kutoa personal view kama shabiki. Mimi najua ni kiongozi ambaye ni kiongozi mzoefu. Kwa hiyo nadhani sisi mashabiki tutakuwa na view zetu, lakini mtu sahihi wa kufanya hilo ni watu wa idara ya ufundi. Kwa hiyo tulitegemea kama tungekuwa na watu wa idara ya ufundi, hizo assessment zingefanyika mapema, na kama kuna mapungufu basi yaweze kurekebishika. Lakini pia tunapaswa kufahamu kwamba ni ngumu kwa mchezaji ambaye amesajiliwa leo akakupa matunda siku hiyo ya leo. Kwa hiyo tunaposajili pia inatakiwa tuwape wachezaji muda. Lakini shida iliyonayo ni kwamba tunajikuta kila mara tunasajili kwa ajili ya matumizi ya leo, na hapo ndipo matatizo yanaanza kuonekana, hasa kwa upande wa mashabiki.
Unamzungumziaje mchezaji kama Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye amechimbuka kutoka katika timu ya Simba ya vijana, lakini mpaka hii leo bado ni sehemu ya kikosi cha Simba na anakuwa anahitajika na vilabu vikubwa pia hata barani hata Afrika Kusini? Unamzungumziaje Mohamed Hussein?
No, labda kusaishe Mohamed Zimbwe Shabalala hakutokea kwenye youth program za klabu ya Simba. Namkumbuka nilimsaini mimi mwenyewe binafsi mwaka 2014 nikiwa makamu wa rais wa klabu ya Simba. Nilimsaini na nilimsaini akitokea Kagera. Alimaliza youth program kule Azam, akawa ameenda kwa msimu mmoja Kagera, na mimi nilimuona huko. Alikuwa mdogo, umri kama miaka 20, 21, na nilimchukulia huko mwaka 2014. Ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa, ana talent, ana discipline kubwa sana, anajituma na ni mtu ambaye anazingatia kazi yake. Kwa hiyo is a very good player, na tumeona mafanikio ya Simba hii misimu mitano yote, huwezi kumtoa Shabalala nje ya mafanikio, kwa sababu amekuwa regular starter na utaona ameshiriki kwa kiasi kubwa, kwa sababu hata ile injury rate yake imekuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo ni mchezaji tumaini, na kwa kweli ni mchezaji ambaye namfurahia napomuona uwanjani.
Na programu ya sasa ya Simba unaona inatosha kuzalisha vijana ambao watakuja kuwa na nafasi kwenye kikosi cha Simba hapo baadaye kama ilivyokuwa miaka ya nyuma kina Ndemla na kina Jonas Mkude?
Na mimi as far as I understand, Simba haina program yoyote ya vijana, na hilo ni pungufu kubwa sana ambalo viongozi kama walifanyia kazi.
Kuelekea msimu ujao, nini kauli yako kwa Simba, wana Simba pia?
Ya, nadhani tunahitaji kufanya mabadiliko makubwa katika taratibu za jinsi gani ambavyo tunawaandaa vijana, tunazalisha wachezaji, jinsi gani ambavyo tuna recruit wachezaji wapya, na jinsi gani ambavyo tunawaendeleza, kwa sababu mchezaji ukimsajili anatakiwa akifika mwisho wa msimu basi awe ameendelezwa kiuwezo kwa level fulani. Kwa hiyo nadhani bodi inahitaji sana kufikiria na kulifanyia kazi jambo hili kwa haraka zaidi.
Naam, huyo ni Geofrey Nyange Kaburu akizungumza nami kuhusiana na hiki cha Kinachowasibu Simba na changamoto alizopitia, na yeye akisisitiza maeneo ya kuboresha kuelekea katika msimu ujao. Mimi sina la ziada, ni Khalid Msabaha, endelea kuwa nasi Khamsa TV. Chao.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV.
Khamsa TV, we are the best.